Farmers in Kerio Valley have been urged to embrace modern goat farming as a way of reducing losses caused by prolonged drought and climate change, which continues to affect livestock production in the region. According to Dorothy Nomet, an official with the Kenya Livestock Commercialization Program, improved goat breeds are cheaper to rear than cattle and are better adapted to dry conditions. She says the goats can survive with limited pasture and water, enabling farmers to earn income even during drought periods. Meanwhile, farmers who have benefited from a goat distribution program through AIC Cheptebo Rural Development have encouraged others to adopt modern goat farming, describing it as reliable solutions for communities in arid and semi-arid areas affected by erratic rainfall and prolonged dry spells.
Ukiangalia vile climate change imebadilika sana, especially hapo hapa Kerio Valley. Unajua kuna benefits ambaye tumepata. Saa zingine imenyesha mvua kubwa na juzi mvua imekataa kukuja, lakini mbuzi kwa sababu hakuli chakula mingi sana, hata wakati hakuna chakula nyingi, mbuzi anakula hata matawi.
Kila mama, haswa mama mwenye pato ako na watoto wadogo, chunga mbuzi, kwa sababu mbuzi inasaidia mtoto hata kuwa mgonjwa. Na kazi yake ni rahisi sana, unaweza pea tu chakula na unajiendea business yako. Jioni unakuja kukamua na unatumia maziwa.
Uzuri ya mbuzi inafanya haraka, yani inachukua katika mwaka mmoja inaweza saa mara mbili. Alafu ile kitu ya maana kwa KELCOP ina improve nutrition kwa households. Maziwa ya mbuzi tunajua vile iko very nutritious na sometime hata ni dawa. So wakulima wetu vile tunajua hali ya nutrition iko chini kidogo, wakipata hii maziwa ya mbuzi afya yao katika mafamilia itaenda juu.